Tuna kesi yetu ya Mto Msimbazi, tuna kesi ya Msimbazi City. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI amelifanyia kazi vizuri, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira amelifanyia kazi vizuri, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ucheleweshaji bado katika barua ambayo wameandikiana viongozi. Barua inatoka TAMISEMI ya tangu Septemba, majibu yanatoka Machi, lakini maelekezo nasema kwamba mradi umepelekwa TANROADS, anatafutwa mkandarasi mshauri. Lakini Mheshimiwa Spika, hizi pesa zipo, pesa karibu dola milioni 120 na milioni 20 ni grant kutoka Uingereza. Tukichelewa zile pesa ya grant zinaishia mwaka 2020, pesa zile zitarudi. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, huu mradi una maslahi mapana sana kwetu. Mradi utajenga barabara, mradi utalipa fidia watu wetu. Ile dhana ya kwamba watu wa mabondeni ni mzigo, kwa mradi huu itapatikana pesa ya kulipa fidia. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Naibu Spika, katika mradi huu tutapata hekta 54 ambazo zitatengenezwa kutokana na kulipa fidia na kutengeneza. Huu mradi Mheshimiwa Naibu Spika unajilipa. Ni muombe Mheshimiwa Waziri apeleke salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu hii ofisi ni ofisi ya Mheshimiwa Rais, kwamba yale magorofa ambayo aliahidi pale Magomeni atayajenga kama Mzee Karume. Huu mradi unakuja kujenga yale magorofa. Huu mradi unaondoa squatter zote katika jiji letu pale, hasa inayopitia mto Msimbazi, mto Kibangu na mto Tenge. Tunaondoa. Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, hawa ndio wapiga kura wangu, na mimi siwezi kujiondoa na hawa. Mimi najinasibisha na hawa kwa sababu na mimi ni mtu wa mabondeni. Mtu yoyote akija akisema pale mabondeni hapana thamani, mimi kwa kweli simkubali. Thamani ipo na watu wameonesha, wanatakiwa watu walipe fidia watoke. Kama tunaona kuna ucheleweshaji, basi tuanze na kipengele cha kulipa fidia Mheshimiwa Naibu Spika. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeisaidia jamii yetu ya Kinondoni, lakini tumeboresha jiji. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi ninavyozungumza, Dar es Salaam mvua wa shilingi 2000 tu barabara ile haipitiki. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunaambiwa tumekaa mabondeni, lakini je, kile kituo cha mwendo kasi pale nacho kimekaa mabondeni? Lakini je, wale waliosanifu ile barabara ya Jangwani pale ambayo kila siku wanajaa maji na migari na kuondoa uchafu, nao wamefanya uzembe gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kama utaona kama ni kosa limefanyika, lazima tuje na mabadiliko, na mabadiliko chanya, kuwatazama vizuri watu waliokuwa pale mabondeni. Na Mwenyezi Mungu bahati, huu mradi unakuja kutatua, lakini sasa sijapata spidi tunayokwenda na mradi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi napata kizungumkuti. Tunaamini huu mradi mzuri mzuri sana unaweza kuja kuondoa matatizo ya watu wetu, na bila shaka tukifanya hivyo, na mimi mbunge kwa kweli nitarudi pale Mwemwele Mwemwele, na hakika kabisa ubunge nitarudi, kwa sababu jamani, tuambizane kweli, jengo hili kuondoka ni masikitiko makubwa. Sisi wengine vijana, jengo hili bado tunalipenda. Bana, unaona visuti vinatupendeza. Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe sana kakaangu alifanyie kazi hili kwa maslahi ya chama chetu cha Mapinduzi, kwa maslahi ya ushindi wa rais wetu na mbunge wao kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.